Naitwa Edson Kilatu, mimi ni mmoja wa mawakili ambao wanamwakilisha Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kwenye shauri lake dhidi ya Waziri wa Kilimo pamoja na walalamikiwa wengine, na tulikuwa tumeambatana pia na wakili Dr. Nshala, wakili Seka, wakili Makore pamoja na wakili Frederick Msaki. Sasa leo shauri lilikuwa limepangwa kwa ajili ya kuja kuanza kusikilizwa kwa hatua za awali, lakini baada ya kufika mahakamani upande wa waleta maombi, kwa maana ya upande wa mteja wetu Mheshimiwa Luhaga Mpina, tukawa tumeleta hoja kwamba kwa sababu wa upande wa serikali na walalamikiwa wengine walikuwa wameleta majibu yao ambayo yameibua kuna baadhi ya hoja mpya. Kwa hiyo tukawa tumeiomba mahakama kwamba tupate nafasi ya kuzipatia majibu zaidi ili angalau tutakapofika hatua za mbeleni kwa ajili ya kusikiliza, basi mambo ya yale yanayobishaniwa ushahidi yao yameshakamilika. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeleta hiyo hoja, upande wa wenzetu wa serikali pamoja na walalamikiwa wengine watatu wakawa wameleta hoja ya kupinga kwamba tusiruhusiwe kuleta majibu ya ziada. Kwa hiyo ikatokea ubishani wa muda, pande zote zimejenga hoja zao, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Jaji ambaye anasikiliza shauri hili ametoa maamuzi kwamba amekubaliana na pingamizi kwamba tusiruhusiwe kutoa majibu yetu ya ziada. Sasa kwa sababu ni mahakama imetoa maamuzi, tunaheshimu. Sisi ni maafisa wa mahakama, tunaheshimu maamuzi. Kwa hiyo baada ya hatua hii, maana kitakachofuatia tutaingia kwenye hatua nyingine ya kusikiliza sasa mapingamizi ya kisheria ambayo pia yalitolewa na hizi pande za walalamikiwa. Kwa kesi imepangwa tarehe 1 mwezi Oktoba asubuhi saa 3 tutakuja hapa kwa ajili ya kuendelea kusikiliza yale mapingamizi ambayo upande wa serikali pamoja na walalamikiwa makampuni matatu wameyaleta hapa mahakamani.
Hizo hoja za msingi ambazo nyinyi kidogo mliweka ngumu, ingawa mahakama imekubaliana na hoja za watetezi, ni zipi hasa?
Baada ya kupitia majibu yao tumegundua kuna baadhi ya vitu, kwa mfano hata nyaraka za uhakiki wa makampuni kwenye BRELA, kwa mfano tulivyofanya sisi official search kwenye mfumo wa BRELA, kuna taarifa zilikuwa zinapungua, lakini leo imekuja taarifa ambayo imekamilika zaidi. Sasa tutaka tujiridhishe kuhusiana na hiyo ukweli wake umekaa vipi, lakini pia kuhusiana na upungufu wa sukari, kwa sababu tulikuwa tunajadili swala la sugar gap, kwa maana kwamba mapungufu yaliyopo kwenye sukari tukiangalia tunaona kabisa sisi tulikuwa tumeleta taarifa ambayo inatoka kwenye chama cha wazalishaji wa sukari, takwimu zimetofautiana na hizo ambazo zimeletwa kutoka kwenye bodi ya sukari. Kwa hiyo kuna utata umejitokeza. Kwa kama tungepewa nafasi ya kujibu, tungeweza kuwa tumeweka sawa hizi tofauti ambazo zimejitokeza zote. Na kuna nyaraka nyingine nyingi ambazo wamezileta ambazo tunaona kabisa tunahitaji kujiridhisha tuweze kuzijibu, kwa sababu ni nyaraka ambazo kidogo zinaleta utata.
Kwa niaba ya mteja wako na mteja wenu, mnawaambia nini wa Tanzania ambao wanafuatilia kwa karibu shauri hili?
Kwa niaba ya mteja wetu tunaomba Watanzania waendelee kulifuatilia jambo hili kwa ukaribu, kwa sababu Mheshimiwa Mpina hii kesi hajaileta kwa ajili ya familia yake, ameileta kwa ajili ya uchungu na uzalendo mkubwa kwa nchi hii, kwa sababu anazungumzia sukari ambayo Watanzania wote inagusa maisha yetu, inagusa uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono, tumuunge mkono kwa namna zote. Kama pale nitakuwa tumtie nguvu kwa maana ya kuchangia, kwa sababu uendeshaji wa kesi kuna gharama, kuna vikao vingi vinafanyika, kuna nauli, yeye mwenyewe anasafiri, anaacha shughuli zake nyingi. Kwa hiyo kuna haja ya Watanzania kuona uzito wa hili jambo. Hili si jambo la kawaida, kwa sababu linagusa usalama wa chakula, linagusa uchumi wa nchi, linagusa mambo ya msingi kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja lazima aweze kulifuatilia na kusimamia kwa uchungu mkubwa sana.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.